Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Thumma salatu wassalam ala nabiyyi al-Mustafa as-sadiq al-amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ndugu yangu, ndugu mtazamaji wa chaneli yako pendwa iitwayo SHEKH ABBASI SHARIFU Online TV, nikukaribishe katika kipindi chetu au katika mada yetu inayohusiana Uislamu na limbwata. Na kwa nini nizungumze hivi? Leo hii tukiangalia jamii nyingi imezungukwa na matatizo mengi katika ndoa. Watu wanasumbuana katika ndoa, talaka kila siku, watu wanagombana kila siku, watu wanaumizana. Lakini mwisho wa siku watu wengi ukiangalia, wengi wanakimbilia sehemu ambayo sio, wengi wanakimbilia sehemu ambazo Allahu Subhanahu wa Ta'ala amezikataza. Nataka nikufahamishe kabla sijaendelea ni nini limbwata na Uislamu unasema nini juu ya limbwata. Limbwata ni uchawi ambao mtu hutengeneza, au mwanamke, mwanaume anaenda kwa mganga, lengo kuchukua uchawi huu na kumpa mtu kwa lengo kuwa yule mtu ampende yeye, kwa maana mapenzi ya nguvu za giza, black magic. Lengo tu mtu fulani ampende, anaenda kuchukua kitu fulani anamwekea ima kwenye chakula, wengine akishindwa kumwekea katika chakula anamwekea katika kinywaji, wakishindwa katika kinywaji anamwekea barabarani, njiani, akivuka tule uchawi umvae, lengo aweze kumpenda mtu fulani. Na nazungumza haya sikuwa naota, ila nimeona watu wengi wakikimbilia na kuchukua vitu kama hivi. Je, Uislamu unasema nini juu ya limbwata? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, inna ruqa wattamaim wattiwalata shirkun. Sikiliza ndugu yangu, inna ruqa, hakika ya visomo vyenye kumtaja shetani, vyenye kuwataja majini ndani yake, vile visomo ambavyo sio vya halali vya kishirikina, wattamaim, na hirizi ambazo watu hutundika huvaa kwa nia kusema ulinzi, wengine wakibandika katika majumba yao, watiwalata, na uchawi wa mapenzi, shirkun, ni ushirikina. Kwa ukija kuangalia Uislamu unatambua juu ya uwepo wa uchawi huu wa limbwata. Ndio Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akauita atiwalata, na akasema mtu mwenye kufanya uchawi huu wa limbwata kaingia katika shirki na akaweza kumkufuru Allahu subhanahu wa ta'ala. Sasa ndugu yangu, ni kitu gani kinampelekea mtu kwenda kutafuta uchawi kama huu? Zipo sababu kadhaa ambazo zinawapelekea watu wengi kwenda kutafuta vitu kama hivi vya kumkufuru Allahu subhanahu wa ta'ala, kwenda kwa waganga wakiamini kuwa mahusiano yao yatakaa. Sababu nitataja sababu kama kadhaa, kama tatu, ambazo sababu ndio kubwa, japo kuna sababu nyingi sana. Sababu ya kwanza ni kukosekana kwa maelewano ndani ya ndoa. Leo watu wamekosa maelewano ndani ya ndoa, wakaona sehemu ya kusuluhisha ni kumwacha Allah, kwenda kwa washirikina, kwenda kuchukua limbwata na kuweza kumlisha mtu vitu ambavyo huvijui asili yake, uchafu. Innamal mushrikuna najasun, hakika ya washirikina ni najisi. Leo mtu anaenda kwa waganga, anachukua uchafu kama huu, anamwekea mwenzake ili huenda ampende. Baadaye vile vitu vinakuja bila aks, vinakuja kinyume, sio vile ulivyodhania. Baadaye vinamletea madhara mwenza wako. Lakini sababu nyingine kwa haraka haraka ni sababu ya tamaa. Sababu ya pili ni tamaa. Mwanamke anaweza kuona mume wake ana mali, kapata kipato, sasa kwa tamaa afanye nini? Ni kwenda kumroga. Na wanawake wengine washauri wanawake wenzao, baada ya kumwambia aongeze chumvi, mapenzi yazidi, mambo ndani ya noge, anamwambia nenda kwa washirikina bwana, mkamate mweke kiganjani. Kumbe ndo unaenda kuharibu, ndo unaenda kuvuruga, kwa sababu vile vikija kinyume, hata injini hiyo, maana unamfunga pale kuwa kupende wewe asiwapende wengine wote. Kwa maana yake mtu ndio pale anaanza kuwachukia wazazi wake, dada zake, mama yake, kwa sababu tumesema wanawake wote hawachukia akupende wewe. Kwa hiyo hata mama yake ataanza kumchukia kwa ule uchawi uliompa wewe. Na wakati mwingine kifungo kile kinaenda kufunga sehemu za siri za mwanaume. Ndio utakuta mwanaume anaenda kukuta anaoa mke wa pili, akitaka kusafiri kazi hamna, kwa sababu ulishamnuiza kuwa baki wa kwako tu, wakati Uislamu unamruhusu mwanaume kuoa wake wanne. Sasa wewe umemfunga. Na sababu nyingine ya tatu ni sababu ya mwanamke kuhofia kuwa mume wangu ataongeza mke wa pili. Pamoja na kwamba sheria ya Uislamu inaruhusu, lakini maal asafu shadid, Kitu cha kusikitisha sana, wanawake wa zama hizi wanadhani kuwa mwanaume akiongeza mwanamke ni kwamba yule mwanaume hampendi yule mke wake. Haya ni mawazo potofu kabisa kwa ndugu yangu, au mwanamke unayefanya haya, mwanaume unayefanya haya, ukachukua uchawi huu ukamwekea mwenzako, lengo akupende, lengo yani kwa maana umroge, umvuruge kabisa, akili zako ziwe kwako wewe, unafanya kufuru iliyokuwa wazi, unafanya kufuru iliyokuwa kubwa. Unachotakiwa ujue, ndani ya uchawi wa limbwata kuna uchafu, kuna uchafu mkubwa sana, na nitakuja kuzungumzia sehemu ya pili, dalili ya mtu ambaye kasibiwa na uchawi huu na uchafu unaopatikana ndani ya limbwata. Tahadhari ndugu yangu, mrudie Allah. Mwisho na kuhusia, kuna majina ya Mwenyezi Mungu, kuna jina inaitwa Wadud. Wadud maana yake ndio mwenye kutoa mapenzi baina ya mume na mke, baina ya jamii. Yeye ndio mwenye kuwafanya watu wapendane, wawe sehemu moja. Umenielewa? Kwa hiyo Wadud, jina hili ukilitumia ukasomea kwenye maji ukampa mwenza wako anywe, basi Allah atampa mapenzi yaliyokuwa halali, sio yenye kumpeleka, sio mapenzi ya kichawi. Ndugu yako mimi naitwa SHEKH ABBASI SHARIFU. Zingatia masomo haya na usisahau kusubscribe katika chaneli yangu, lengo hata somo litakalokuja la pili uweze kulipata. Wabillahi tawfiq, walhamdulillahi rabbil alamin.